Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe amepiga marufuku viongozi wa vijiji kujihusisha katika kuuza ardhi zaidi ya ekari 50, kwani kufanya hivyo ni makosa na wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kwang'andu kata ya Kwasunga wilayani hapa Juni 14 katika kusuluhisha migogoro ya ardhi, Gondwe amesema viongozi hao kupitia halmashauri za vijiji wamekuwa wanajipa mamlaka za kuuza ardhi mpaka ekari 500 kinyume na utaratibu.
Halmashauri za vijiji hazina mamlaka ya kuuza ardhi kuanzia leo, mkome. Tukikuta halmashauri za vijiji mmeuza ardhi, tutawachukulia hatua mapema iwezekanavyo. Afisa tarafa simamieni, watendaji simamieni, wakata na vijiji, na wenyeviti wa vijiji simamieni. Hakuna mwenyekiti wa kijiji ana mamlaka kisheria ya kuuza ardhi, hana mamlaka hayo. Na watakaouza tutawachukulia hatua haraka sana. Mkutano mkuu wa kijiji hauna mamlaka ya kuuza zaidi ya ekari 50. Hauna mamlaka hayo. Zaidi ya ekari 50 na kwenda kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, mkoani na wizarani. Na wakati wa mchakato wewe bado ardhi haijakuwa yako, usiitumie.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufwe amekiri wapo watendaji wa vijiji wamejitwisha madaraka makubwa ya kuahidi kuwachukulia hatua wote watakaobainika kuuza ardhi bila kufuata utaratibu.
Viongozi wa vijiji na watendaji wa vijiji wale ambao sio waaminifu wamejitwisha madaraka makubwa ya kuidhinisha maardhi mengi namna hiyo pasipo kufuata sheria. Kwa mimi, kwa maoni yangu, watu wa kwanza kuwawajibisha ni wenye viti wa vijiji vinavyoleta migogoro ya namna hii. Wenye viti wa vijiji, wa vitongoji na watendaji wa kata, naomba mjiepushe sana na migogoro ya ardhi kwa sababu hamtaki kufuata taratibu. Sisi tumeshakubaliana, tukikuta mahali mwenyekiti wa kijiji umesababisha mgogoro, tunaanza kudili na wewe kama wewe. Kwa ni vizuri tuwe makini sana katika haya mambo.
Aidha, katibu tawala wilaya ya Handeni Mwalimu Boniface Maiga amewataka wakulima na wafugaji kuzingatia sheria za nchi wanaponunua ardhi kwa kuhakikisha wanafuata taratibu zote za kisheria wanapohitaji ardhi.
Nchi yetu kwa mtu yeyote anatakiwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Sasa wafugaji ambao mpo maeneo haya, kuna wengine wamefuata taratibu wakapewa eka 50, wana mifugo yao. Hakikisha, na sheria ya mifugo ndio inavyodai kwamba mfugaji achunge mifugo yake kwenye eneo lake. Kama mifugo inazidi eneo lako, vuna mifugo yako ibaki ambayo inatosha kwenye eneo lako.
Ofisa ardhi wilaya ya Handeni ametoa utaratibu wa kisheria kwa wananchi hao jinsi ya kuomba ardhi kwenye kijiji chochote, utaratibu ambao ukifuatwa utaondoa kabisa migogoro ya ardhi na migongano isiyo na tija.
Mtu yeyote au kikundi au kampuni au mwekezaji anapoomba ardhi kwenye serikali ya kijiji, anaandika barua kwenda kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji ataiwasilisha ile barua kwenye kikao cha halmashauri ya kijiji au serikali ya kijiji. Wale watajadili, alafu watapendekeza kama wanakubali au wanakataa, watapendekeza maombi yale kwenda kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo utaitishwa mkutano mkuu wa kijiji, pale watajadili nao, kama wanakusudia kumpatia ile ardhi wataandika muhtasari wa kupendekeza kwamba sisi tunaridhia, lakini tunapendekeza kwenda katika ngazi ya kamati ya ugawaji ardhi ya wilaya, ambayo nayo itakaa na kujadili yale maombi na yenyewe itapeleka mapendekezo yake ngazi ya mkoa, ngazi ya wizara, ndipo baadaye sasa huyu mtu au mwekezaji au kikundi anaweza kamilikishwa ile ardhi.
Maagizo hayo ya serikali yametolewa kutokana na kuwepo mgogoro wa wananchi wawili kugombea ardhi katika kijiji hicho cha Kwang'andu hadi kufikia kutishiana maisha, ambapo kikao hicho kiliweza kuwapatia suluhu wananchi hao. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.